Tunasema tuimarishe usawa. Hii jamii ya watu wanaotumia dawa za kulevya kwa Muheza wananyanyapaliwa sana, na average inaonyesha viashiria vya maambukizi ya rate ya watu maambukizi ya HIV, homa ya ini pamoja na TB. Kwa mpaka sasa hivi tumefanya tafiti, tumeweza kutoa data na tumefanya referral na tuna linki watu kwenye huduma. Tuna watu 37 tayari tumewalinki Bombo Hospital wanakunywa dawa ya methadone. Kati ya hao mmoja amefariki. Kwa vipi amefariki? Alikuwa anakunywa dawa lakini kila siku anaenda kwa mguu, anarudi kwa mguu kuja huku Muheza, na alikuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo afya ilizoroteka na mwisho wa siku Mungu alimpenda zaidi. Kwa hiyo katika hawa 37 sasa tuna watu 36. Katika 36 wanawake wawili. Lakini mpaka dakika hii na tuna peers wetu yuko hapa, tuna watu 50 wapo tayari kwenda kunywa dawa ya methadone Bombo, lakini hawana uwezo, familia zinawanyanyapaa, hawana nauli na hamna wa kuwashika mkono. Kwa hiyo hili naomba meza kuu na serikali ya Muheza, mapendekezo yetu tunaomba huduma ya methadone isogee. Sisi tunasema kwa level yetu, lakini serikali ya Muheza yenyewe iseme. Mganga mkuu na kuona mama hapo, mzee wangu mwenyekiti wa halmashauri, hawa ni wapiga kura wenu na hawa ndio watakaokulipa kodi wakiacha dawa za kulevya. Lakini wakati huu hawa wakiacha watawazuia hawa watoto wasitumie dawa za kulevya. Lakini kwa wale ambao watakuwa na maambukizi wataendelea kupata huduma ya ARV, hawataweza kuambukiza watu wengine. Hii inaizungumzia tu kwa Muheza, lakini Muheza ukienda huko Kigombe ndio usiseme, huko Hale ndio usiseme. Kwa hiyo pendekezo zaidi, maombi yangu mimi nimesimama hapa kwa unyenyekevu, Muheza huduma ya Sober House tutaifanya sisi, lakini huduma ya methadone ifanyiwe, hata mwongozo uandikwe, barua ya maombi kwa serikali kuu na mamlaka ya dawa za kulevya na Wizara ya Afya ni wanyenyekevu.